Hi clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Hata mimi niko sawa, nashukuru Mungu ametulinda, ametupea afya njema. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Leo nimetembea moja kwa moja hadi mahali panaitwa Laikipia. Niko pale, watu wa Laikipia, clans wangu wa Laikipia, clans wangu wa Nyahururu, clans wangu wa pande ingine inaitwa Kinamba, Karandi, clans wangu wote wa Nakuru. Leo niko side za Laikipia pale, nimekuja kufanya hii quotation ya hii nyumba. Ukiangalia vizuri hiyo nyumba venye wamejenga, wamejenga nyumba vizuri kabisa. Huyu clan amekuwa akiangalia kazi yangu pale kwa YouTube, pale kwa TikTok, pale kwa FB, pale kwa Instagram, akasema Musa tosha kwa kazi ya roofing, na ndio maana leo niko kwa hii project, nimekuja kufanya quotation ya mbao, mabati, fascia board, gutters, hiyo kazi yote nimekuja kufanya quotation. Sasa ndio niache akijipanga. Akishajipanga mtaona tukikuja kuanza hii kazi na tutawachukulia video, mtaona kutoka mwanzo hadi mwisho ya kumalizia. Mimi nilisema kazi yangu ni countrywide, popote mahali ulipo lazima ni make sure nimewafikia. Na sasa nikitoka hapa naingia pale mahali panaitwa Uganda, niko na project yangu nafaa niende niangalie huko pande ya Kisumu, Ramula, clans wangu wa Kisii, clans wangu wa Migori. Niko njiani, lazima niwafikie, nikuje niwafanyie hiyo quotation, ndio sasa niache mkijipanga. Na hiyo kitu ya kwanza niliwaambia pale, kabla hata hatujaongea mambo mingi, lazima tu make sure kwanza tumefika kwa project yako, tukuje tuangalie mahali tutarekebisha, mahali itafanywa, ndio saa zile mimi ndakuja nikuje nianze kazi yangu ya roofing, nitakuta kila kitu iko sawa. Juu tumekuja kufanya quotation kwanza ya kila kitu, tumeangalia zile vitu ambayo inafaa irekebishwe, tunarekebisha kabla tukuja kufanya nini, kuanza kazi ya roofing. Kwa hivyo clients wangu wa diaspora, kila wakati nakuambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye. Sima hiyo kitu.